Hello family, thank you and welcome to my YouTube channel Tina Gadget. Thank you so much for the support. Thank you for everything. Appreciate you so much. Be blessed. Okay, as you can see, the title of the story is about Oga Obinna introducing new baby mama to the children, kina Lola na wengine Brianna. Yeah, so tunataka kujua kuona their reaction, venye wali react time huyu new baby mama alikuwa introduced kwao. So previous videos kuna penye nili introduce new baby mama in town wa Oga Obinna, na watu wakakuwa na issues mingi, wakaongea story mingi mingi about Oga Obinna, sijui eti baby wa mamas wenye uko nao eti wametosha, this is too much, unaharibia tu madem maisha. Sasa nikawa najiuliza, huyu mwanaume kwani hamkuwa mnataka settle? Aya, amejaribu hao wanawake wote, hakuna ndoa ilisimama. So mnataka akae tu bachelor hivyo, asiwe na mwanamke wa kukaa na yeye wa kumkeep busy akitoka kazi akiwa amechoka, at least anapata watoto washahudumiwa, ile uchovu ako nayo tu ni kuingia relax. Unaona, anapata watoto washakuwa wameattendiwa and washaenda kulala at least. Mnaonanga venye saa zingine inakuanga hectic, ametoka job, amechoka, bado anapata watoto wako awake waiting for him, wachezecheze, yani waongeongee, wa feel ile parental love ile, yani kuna at least kuna mzazi anawa keep busy. Unajua wale watoto wanakuanga lonely sana sometimes. At least kukiwa na mwanamke pale kwa ile nyumba, hautaona wakisumbua baba yao that much, eti ile washinde kumsubiri hadi atoke job, ile missments nini. At least kukiwa na mwanamke hapo atacover hiyo gap kiasi. Sitasema ataicover fully, but kuna venye tu mwanamke akiwa kwa boma huwa ana cover gap ya father wakati father ako away, like ako job. Kuna venye tu wana feel wako tu sawa na mzazi mmoja, yani tuseme tu ameenda job amechelewa, they feel tu wako sawa. So unaona sasa vile hakukuwa na mwanamke alafu baba yao anachelewa kazi, unaona walikuwa na feel lonely, they need to see him early home, lakini lazima watafutie, so inabidi tu achape job mpaka late nights, you see. So yeye mwenyewe utapata aliketi akafikiria akasema, anyway, mi bado miaka inasonga, I'm single, I have to look for someone to be my companion. Na hiyo si dhambi kutafuta your companion. So akaweza kupata dem nyuma ya curtain, kumbe alikuwa naye chini ya maji juu hakuwa ameshow. So time amekuja kushow ndio watu wamelipuka. Macrushes wamesikia ni kama wataingia, watazama kwa nini, kwa mchanga, hata sio kwa maji. Ndio hate ikatoka hapo. So nawaambia hivi macrush wenye mlikuwa mna crush ya Oga Obinna, Oga Obinna asha move on, maisha ni yake, tusikue bitter, tumpende, tumsupport vivyo hivyo, sababu hakuna venye ataoa kila mtu, kwani yeye atakuwa ni community husband ama ni nini? So tumclapie tu kwa sababu already sasa asha settle. So time ame introduce the baby mama to the kids, they were so happy, walikuwa happy about it. Like Lola ndiye alimake fun out of it, akasema, "Eh, daddy, si uko na mababy mamas wengi." Lola ndiye anamalizanga babake. Hey, huyu ananga chills. But I like the way they associate with their father. Hawamfichangi kitu, kama ni joke, kama wana make tu fun. Yani baba yao ni yule msee amewaonyesha ile face ya kukuwa free na wao kabisa. Wao wana feel like around their father they are good to go, so they are free to say anything. Na yeye pia akawapea hiyo nini, hiyo freedom, na aka entertain hiyo tu, hiyo freedom yao. Anawa entertain anything, anything they say, bora tu si matusi, sio nini. Imagine wanaongeanga, So pia niliona watu venye Lola alisema hivyo, bado watu walikuwa like, huyu mtoto hapana, hiyo sio respect, sijui ni wamezoeana vibaya, hapana. Nyinyi ndio hamjui fatherly love. Wenye wamelelewa kama hawana baba, sio kupenda kwenu, but yani I wish mngejua ile fatherly love. Yani venye mnaonanga tu hao watoi wakiwa close to their father, at least ina send a message to parents out there, venye wanafaa kuwa free na their children, venye wanafaa kuwa ku have time with their children. Yeah, hiyo inakuwa poa sana. So tuliona hakuna mtu alipinga eti about the new baby mama. In fact, walikuwa very happy about it. Wakasema at least they have someone in house they can call a mom. They had missed. Hata Lola anakuanga akicomplain kila time akisema, "Daddy, I miss my mom." Mmeona mara kadhaa akisema hivyo kwa video. Akisema, "Daddy, I miss my mom, I miss my mom." So at least huyu new baby mama ataweza kucover hiyo part ya loneliness kwa hao watoto, ile part ya mother, na awapende tu na roho safi, asijaribu kukuja kuwatenganisha ama kuwaonyesha, yani akuwe tu free kama Oga Obinna. Mi hiyo ndio naweza omba sana, yani at least akuwe, yani hao watoto pia wamzoee, wakuwe they can share anything, wasiwe na uoga, unaona? Na walimkubali wakamwambia, "Mami, we love you," sababu watapenda nani tena? Si itabidi wapende huyo mwenye ako hapo. Juu sasa hata wakimkataa na wamekuwa wakimiss like motherly love, so what will happen? Borake huyu si already akioleka alikuwa anajua kuna watoto, si anaonanga kwa mitandao. So meaning she is ready for anything. She is ready for anything. So sioni kama kutakuwa na mascandal mingi mingi hapo mbele, but sidhani. Hao ni watu washakomaa already, ni watu hao watoto venye naonanga, me on my side I can naweza simama nao niseme they are very respectful kids. Yani wamelelewa na heshima ingine tu mzuri. They know how to mind their own businesses. Yani tu ni watoto wa cool. Juu wacha niwaambie, kama hawangekuwa watoto wazuri, hawange manage kumaintain yule mfanyikazi yako kwa hiyo nyumba. Na at least amekaa na wao sana. So ni watoto wazuri, wako na respect, na hoping wata respect huyu kabisa, waishi vizuri, wakaekae kidogo waanze kumake content na yeye. At least mi naona itakuwa tu sawa kabisa. Hawa ni watoto wanajua what to do, what's right and what's wrong. Ni watu wakubwa. Lola ni mtu kwanza mature, ni mtoto but akili yake ni ya genius. Yani huyo mtoto saa zingine unapata akidiscuss kitu ama wakimake content, unajua huyu mtoto ni mtoto anajua anataka nini. So hata wengine wenye wanakuanga against this kid, this kid is genius. Huyu ni mtoto wa vibes. Huyu ni mtoto hata huwezi boeka na yeye mkiwa kwa nyumba. Ni mtoto mzuri sana. Na hata yeye akimake hiyo joke na babake, si eti alimean anything. No. It was just a by the way. Na mi nilipenda hata venye kaliongea. Nilipenda sana at least. Kako open, kako free. Yeah. Of course, dad ako na baby mamas wengi, but at least ana take care of all the kids. That's ndio option poa kabisa. Juu ni wangapi wametupa watoto wao huko nje hawa support. Heri huyu tu ana support watoto wake, hata azaliwe wangapi aletewe, atalea tu, borake ni wake. Haya, na pia Obinna ni yule msee mpoa juu kama ana support hata watoto wa wengine. Meaning, hata aoe saa hii dem akiwa na mtoto, atalea vizuri sana. So, wacheni tuone venye kutaenda. Pia nitawaletea video ya venye walireact wakati waliona the new baby. Nitawaletea hiyo video muone venye at least walifurahi. We mchill tu, nitawaletea hiyo video ya venye walireact after kuona baby amekuja sasa, mtoto amekuja. Yeah. So guys, mi hiyo ndio nilikuwa nayo, nimesema udaku lazima niwaletee juu sikuwaletea venye walireact. Yeah, so it is what it is. Let's wait for the next video. Thank you so much. Appreciate your support. For the new subscribers, thank you so much. Be blessed. For the returning subscribers, Always appreciating you. Thank you so much and may God bless you. Bye bye for now and take good care of yourselves. Mwah. Love you.